Sana mtazamaji wa runinga ya KTN News, hii leo tuko kaunti ya Kisumu na mgeni ambaye atatupambia makala yetu ya leo nyanjani si mwingine ila ni Easter Okech ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi moja ambaye inashughulika na uhamasishaji wa jinsia ya kinadada kwa jina KEFEADO au kipenda Kenya Female Advisory Organization. Karibu Easter, na tukianza na swali la kwanza, kuhamasisha au uhamasishaji wa jinsia ya kinadada unahusisha nini?
Tunataka kuinua dada kutoka pale. Kwa enzi zetu wanadada bado wako chini zaidi. Tukiona hata kwa kaunti, hata kwa nyumba, wanadada bado wako chini. Chenye tunafanya kama program zetu, tunaongea vile wanadada pia kutoka mtu akuwa msichana. Msichana anaweza kuenda shule usawa na mvulana. Watu husema saizi tunaongea juu ya wasichana sana, lakini data inaonyesha wavulana kama kuna usawa katika class 1, wasichana wanapungua wakienda secondary, wasichana tena wanapungua zaidi tukifika tertiary ama upper learning kama university, chuo kikuu. Sasa unaona hapo tunaongea bado tunahimiza wasichana kusoma kwa wasichana bado tunahimiza sana. Hiyo ni maneno ya social education. Pia tunasema maneno ya politics, kwa sababu hapa kwa siasa tunapata hapa Kenya bado wanawake bado wako chini zaidi kwa elective politics. Ndio tunasema kama katiba ya Kenya imesema thuluthi 2 juu ya 3, tunataka usawa hapa. Hii thuluthi 2 juu ya 3 haimaanishi ni wanaume ndio wakuwe thuluthi 2 juu ya 3 na wanawake pia wakuwe tu thuluthi 1 juu ya 3. Tunataka usawa hata hapa pale ya kisiasa, kwa sababu ndio tutapata huduma sawa. Hii ndio tunaita kitu inaitwa agenda. Tunasema hizi kwa sababu bado tunapata wanawake wako wengi, lakini sauti ya mwanamke hata hapo kwa bunge bado hatutapata nguvu zaidi. Tukipata usawa kama watu wanaongea hata kwa bunge, tutapata vitu zinakuja huku chini. Kama wamesema hata tenda hapa Kenya tunasema tenda pia wanawake wanatakikana wapate 30%. Lakini hiyo 30% wanawake wanatakikana wapate, wanawake wangapi washaipata? Kwa sababu hatuna usawa kifedha. Vile fedha inatakikana tupate, jinsi wanawake kifedha wako na hatuna. Sasa tunahimiza wanawake, kuna vitu tunataka tufanye na kuna vitu ugatuzi imeleta inaweza kusaidia wanawake pia wapate usawa kifedha. Na hii usawa kifedha ndio itafanya wanawake waendelee kufanya vitu zinaleta usawa kijamii, ndio hatutateta sana sana kama hizi tutapata. Hiyo ndio vitu KEFEADO inafanya. Tunaleta watu wapige gumzo, waongee. Kama tunasema haki, ni haki gani tunataka? Kama kuna haki tunasema kuna jukumu letu kama wananchi, lakini tena kuna jukumu la serikali. Serikali ya ugatuzi hapa chini, county government, na serikali ya juu, national government, kuleta hizi usawa tunataka, ndio wanawake wapate empowerment chenye tunataka.
Na kumetokea tukio kwa mfano mashinani, tusiongee kuhusu hapa mijini. Mashinani labda wapata kiwango cha masomo kiko chini, mwanamume amemdhulumu mwanamke, ingawaje pia kuna kudhulumiwa kwa wanaume na wanawake, lakini kiwango cha juu ni kwa wanaume kwa dhulumu wanawake. Mmeenda pale, labda sijui mnazungumzia vipi, sababu ukizingatia kwa huyu ni mtu labda hakuenda skuli vizuri, hakusoma vizuri, labda fika darasa la 8 akawacha, ama hata darasa la 6. Watu kama hao mnazungumza nao aje ili pia wapate kujua na ile dhana perception, zile dhana ambazo za kinyumbani za kusema kuwa mwanamke lazima awe chini, mwanaume ako juu wakati wote?
Bado ni ngumu, si rahisi. Tumetoka, tumetembea kidogo, lakini hatujafika pale tunasema tungefika kama tungetembea, tukiangalia kama Wanawake na wanaume wangekuwa wanatembea pamoja, kwa sababu saa zingine tunadhani tumeenda mbali, lakini bado unaona kama political party tuseme tunataka wanawake wakuwe usawa. Political parties hapo kwa NEC pale decisions zinafanywa, wanawake wako wapi? Tumesema tumetembea mpaka tumesema katiba imesema not more than 2/3. Juzi juzi hapa tu rais wetu wa Kenya amefanya nini? Kama saa zile alikuwa anateua watu kwa cabinet, wanawake tena wamepungua. Sasa hiyo usawa tunasema kwa katiba imeandikwa, lakini viongozi wetu saa zingine kwa sababu wao ni wanaume hawaoni that katiba ndio juu na Wanakenya walitaka hii usawa ifanyike. Sasa zingine tunadhani tumefika, kitu kingine kinatendeka kama hizo tumeona, alafu tunasema sasa tena tufanyaje? Kama hii maneno ya not more than 2/3 tungeimaliza kitambo kitambo sana, lakini viongozi wanaume bado wanaweka vikwazo nyingi nyingi, ndio kwa sababu bado hatujapata chenye tulitaka kama usawa katika kikatiba. Tukiona vile vitu zinafanyika huko mashinani bado ni ngumu zaidi, kwa sababu hata usawa kwa nyumba hakuna. Usawa kwa kazi watu wanapata hapa tuseme county bado haiko juu zaidi. Hata kama tumepata wanawake wako kwa board, saa zile tunasema wanawake wako kwa board, wanafanya nini kwa board? Hawako kwa board, saa zile wanasema decision maker. Yeye atakuwa kama kawaida mwekezaji wa pesa, la unakuwa hazina, treasurer ndio unaweza kuwa ama secretary mtu wako andika. Lakini saa zile tunasema sasa tunataka kutatua tufanye hii na hii, watu wanatofautiana hapa kwa nyumba. Na sexual violence na physical violence, kuchapana sana sana, wanawake hupigwa sana, na uwezi hata ukienda kwa polisi, tunasema polisi inafaa wasaidie wanawake wanapata hizi vitu ya physical forms of violence. Unaulizwa alikuchapa aje, wewe ndio uliongea vibaya. Polisi inafaa awachukue hii kesi kama imeangaliliwa ama imeandikiwa kwa Sexual Offences Act, kwa sababu hiyo ni a form of violence. Sasa tunaona hizi saa zingine ndio zinafanya wanawake hawajitokezi, kwa sababu kuna vikwazo nyingi kinyumbani, kuna vikwazo nyingine hata saa zingine kama umetoka na unataka kupata tenda, unaambiwa wewe tenda yako mpaka utoe kitu kidogo ndio upatiwe. Hii kitu kidogo saa zingine ni hela, mwanaume ama mwanamke anaweza kulipwa, anaitishwa hiyo hongo. Lakini sana sana wanawake pia wanasema saa zile wanataka hizi tenda, wanaitishwa hiyo hongo, lakini tena wanaitishwa pia wapatie mwili wao. Sasa hii inakataza wanawake wengi sana, hata kama hizo tenda ziko hawataenda, kwa sababu hongo pia utoe na mwili wako pia utoe, na bado mpaka ufanye kazi. Alafu ukishafanya kazi pesa ndio hiyo imechelewa, na ukishafanya hiyo mpaka urudishe kickback. Sasa hizo vitu, empowerment ya wanawake inarudi chini, hata kama opportunities ziko nyingi sana hapa kwa government ya ugatuzi.
Tumepata kuona hata kwa vyombo vya habari kesi inafanyika, labda mtu amemnajisi kama ulivyo, mtu amemnajisi mtu, mtoto mdogo kwa mfano, na kesi inaenda mahakamani. Baada ya siku kadhaa labda inatupiliwa nje ama ule mtu anaachiliwa. Labda kwa upande wenyu ama kwa upande wako, sijui unaona kama ni mahakama, ungependa kusema nini kuhusu mahakama ama ile judicial system yetu hapa nchini? Inasaidia katika kumaliza visa kama hivi ama inaongeza?
Tunasema inafaa mahakama isaidie, lakini siku hizi tunaona kesi nyingi tunapoteza kwa sababu mahakama inahitaji vitu zingine hazifai, alafu huyu mtoto ndiye anapata haki yake imekatizwa. Tunaona hata kesi kama mtoto mdogo amenyanyasiwa. Juzi tulipata mtoto wa miaka 5 Kesi imefanya, alibakwa June last year, June 2015. 2016 June case bado inaahirishwa ahirishwa. Mtoto mdogo kama huyo bado anaweza kukumbuka kitu. 2 years later mtoto mdogo ashasahau. Alafu wataambiwa hakuna kesi kwa sababu evidence hakuna, main witness hawezi kukumbuka. Mshukiwa anaachiliwa. Kesho kutwa amepata mtoto mwingine amebaka. Kesi tena inachukua miaka 2. Hizo vitu zinaendelea kwa hizi mahakama, na tunahimiza watu wa public prosecutions wajaribu kusaidia hizi kesi za watoto zifanywe haraka haraka sana. Na hata kama ni kesi zingine, hii maneno ya child, kama hata sasa wanataka haki, hawawezi kupata haki kwa sababu saa zingine huku kesi kwa mahakama imetupiliwa mbali. Lakini sasa social justice, hata kama mtoto bado anataka kupata huduma kwa health service, huduma kwa health service ya bure ni tu miezi 2 tu. Haki hakuna hapo kwa mahakama, haki hakuna hapo kwa social justice system.
Kisumu, kaunti ya Kisumu ni mojawapo wa kaunti ambazo tuko na kaimu gavana, deputy governor ambaye ni mwanamke, Ruth Odinga, Mheshimiwa Ruth Odinga. Labda sijui nyinyi kama viongozi, wakati mna miradi yenyu, mnataka labda kusukuma jambo fulani hiki ama kile, mkimwendea kama kiongozi ambaye ako pale juu, anawasaidia ama anawapa msaada ambao mwahitaji ama ni vipi?
Amekuwa na sisi hata kwa hizi vitu tunasema tuko na yeye kwa jukwaa ingine tunaita Imarisha Dada. Amekuwa kama tunataka kusikia vitu anatupatia space ya kuongea. Hata kama tunataka kuona vitu zinafanyika kwa executive, ameshika mkono yetu. Tunasema wana viongozi mpaka mshike mkono ya yule mwanamke ako nje. Ametusaidia hivyo sana. Hata kuenda kwa huku kwa assembly, tumepata saa zingine kama hizi vitu za kubaka ama kupiga ama tunataka vitu kwa hospitali, tunaongea sana na watu wanawake wako kwa assembly. Kama naweza kutaja mwanamke anaitwa Honorable Farida Hamed Salim, ametusaidia sana tukiangalia vitu tunataka kwa health sector, kwa sababu yeye ako kwa vice chair wa committee wa health. So tunasema kama kuna viongozi wanawake, hiyo one third, not more than one third representation inafaa, unapata mtu atakusikiza kwa sababu amejua chene wewe kama mwanamke unahisi, and kama wewe mwanamke vile umesikia. Na wanatusaidia sana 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 sana. Nimesema wengine wamekuwa hapo, wamefanya vitu za wanawake zimepata mwelekeo mzuri sana hapo ndani. Kwa budget, hizo maneno za bajeti tunasema budget zinaenda kwa ECD mpaka ikuwe hivi. Kama tunataka bajeti iende kwa vitu za wanawake kama maternal and child health, itatusaidia sana. Wanatuita pia hapo ndani, tunaweza sauti letu kama watu wasio wa kiserikali na ya wanawake inasikizwa.
Shukran sana. Huyo amekuwa ni Easter Okech ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya KEFEADO au ukipenda Kenya Female Advisory Organization, ambayo inahusika na maswala ya kuhamasisha kina dada, kuwapeleka shule, kuwasaidia na kuingilia kati kesi dhidi ya dhulma za kina dada nchini na eneo hili la Nyanza kwa jumla, na amepata kutujuza mengi kuhusu swala hilo la dhulma kwa jinsia ya kina dada. Easter amepata kutuelezea jinsi wanavyofanya kazi, changamoto ambazo wanakumbana nazo katika vita hivi dhidi ya kuhakikisha kuwa jinsia ya kike au mwanadada amepata kuona haki zake zikizingatiwa, na pia uhamasishaji wa kina dada. Na kidogo pia kumekuwa na tetesi kuwa mahakama au kwa kimombo judicial system kidogo ina utepetevu upande wake katika kuhakikisha kuwa kesi kama hizi za dhulma dhidi ya kina dada hazifikii kikomo au aliyemdhulumu mwanadada hafikishwi mahakamani au haki haitendeki. Na kutoka kwangu mie Victor Ogale sina la ziada, pamoja na mwenzangu Nicholas Mburu, na warejesha studio.